Ifike muda hata India waweze kumtambua Mbosso ama Mbosso Khan, maana kama sisi Bongo hapa tunaweza kuwatambua watu kama Bongo Zozo ama Sho Madjozi kwa michango yao mbalimbali, na mpaka sometimes tunaweza kuwapa ubalozi wa hapa nyumbani Tanzania, lakini Mbosso hajaweza kufanikisha hilo huko India, maana Mbosso mpaka sasa anaweza anajiita Mbosso Khan na amekuwa akionyesha wazi wazi mapenzi yake ama mahaba yake na India, lakini pia ameweza kuweka wazi hata kwenye hii albamu yake ya Definition of Love, na kwenye hii albamu kuna mkwaju mmoja, track namba 1 pia ambayo inafahamika kwa jina la Mtaalamu. Ameweza kuonyesha wazi kabisa na mapenzi ya dhati sana na India. Pengine India wangeweza kumsikiliza Mbosso, basi wangeweza kufanya jambo la kuonesha wanatambua mchango wa Mbosso ama wanamtambua Mbosso. Kuna maneno kama mimi Mtanzania wa halali ila chembechembe za India. Maneno kama hayo ambayo wa India wakiweza kusikiliza basi wangeweza kufurahia. Hamna mtu mwenyewe hapendi taifa lingine liweze kutaja taifa lake. Yani kwa mfano Tanzania hapa tusikie Marekani huko wanatutajataja kwamba Tanzania Tanzania, ama huko Korea wanataja kuhusu Tanzania, ama msanii yoyote huko Korea akiongea kuhusu Tanzania. Lakini imekuwa hivyo, na Mbosso amekuwa mara nyingi sana akionyesha mapenzi ya wazi kabisa na India, lakini India hawajapata tu nafasi ya kumsikiliza Mbosso. Lakini sio kama maneno tu hayo ameyaimba, lakini pia kuna maneno mengine, kwa sababu hii nyimbo ni nyimbo ya mapenzi kama nilivyosema, nafahamika kama Mtaalamu. Kuna maneno kama Mungu kaninyima ufahari ila kwa huba najisifia. Anasema sita kuonga magari ila mahaba litasazia. Maneno kama hayo. Kwa hiyo iko hivyo, na hii nyimbo ni track namba 1 nilivyosema, na nyimbo ametengeneza Aba, ni nyimbo fulani ya kimapenzi, na Mbosso pia ameonyesha mapenzi yake wazi wazi na India. Okay, asanteni sana. Hii ni Friday News. Usisahau kutu follow kwenye ukurasa wetu wa Instagram kama Friday News.